Kakamega, Atwoli kwa mara nyingine amesuta azma naibu wa rais William Ruto kugombea kiti cha urais katika uchaguzi mkuu mwaka 2022.
Suala la michango kanisani linaonekana kukataa kabisa kuondoka katika hoja za kisiasa nchini, na leo hii katika eneo la Khwisero katika hafla ya kuchangisha fedha za ujenzi wa kanisa, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU Francis Atwoli sasa amewataka viongozi wa makanisa kukataa michango kutoka kwa viongozi anaodai kuwa wamehusika katika uporaji wa mali ya umma.
Pesa yako ile imeibiwa, ile ingelinunua madawa hospitali, ile ingelinunua vifaa vya elimu, ile ingelitengeneza universities zetu, hazina pesa za research.
Kauli yake ikionekana hadharani kumlenga naibu wa rais William Ruto, lakini safari hii akimtaka Ruto kutoa ufafanuzi kuhusu anakotoa fedha anazotoa kama mchango kanisani.
Nimefanya kazi miaka 52, naishi kwa mshahara. Kwa nini mimi hapana iko multi-billionaire? Yeye anasema mimi najua nilijipanga, nilifanya. Ukiiba umejipanga.
Kisha akageukia siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Jidanganya, wanasema Waluhya iko divided. Luhyas are not divided. Leaders ndio wanagongana na leaders wanagongana kila pahali. It is not Luhya community.
Katibu huyo mkuu wa COTU kadhalika ameitaka serikali kukaza kamba dhidi ya wale anaowataja kama mafisadi, akitoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha kuwa wote waliohusika wamekamatwa.
Wafuatilie wale walioleta pesa mingi kwa kununua ma petrol station, ma hardware, tunawajua sisi, aje tuwapatie majina. Kwa ajili tunataka nchi yetu iwe safi kwa vizazi vijavyo.
Viongozi wengine wakitaka usimamizi wa hazina ya fedha za uzeeni NSSF kuteua viongozi rasmi kuliko wale wa kushikilia hatamu.
NSSF kila mtu ni acting, na kuna CEO acting ambayo tayari anaweza kusimamia hiyo shirika, anaitwa Umirikwa.
Umoja wa jamii ya Waluhya umesisitizwa kwamba ungali imara licha ya baadhi ya viongozi kutajwa kuwa na ubinafsi. Willy Lusige, KTN News, Ebukwala, Khwisero.